Ah, yes, welcome guys, welcome back to Unkut On Air. Second half. Tunaita second half ama second what?
Awamu ya pili.
Second term. Second term tuko na we have another guest. Ametujoin na atajiintroduce atuambie yeye ni nani, anafanya nini.
Mi naitwa Aida, Aida Wangui, a member of H-Plug. Mimi napenda sana community advocacy, majorly kwa sekta ya SRHR na mambo ya gender justice. Yes.
SRHR ni nini kwanza
Ah, mmekuwa na hii discussion yote na mjajua ni nini bado?
Sasa HR what?
kwa marefu ndio nimekutana nayo saa hii, kwa marefu ni nini?
Mimi na mimi najua HR, najua HR.
Ati unajua tu HR.
HR naye najua.
S haujui na R.
Aya, SRHR ni sexual reproductive health rights.
Oh.
Basically unajua rights zako sexually na reproductive wise. Yes.
Bas. Okay, hiyo imenitosha, hiyo imetosha, imetutosha for the start of second half.
Yeah.
Ta Google.
Nita Google.
For more information.
So niko na question. Mtu akikuja kwako ama mtu akuja kwenyu H-Plug ameaffectiwa na GBV, nyinyi mnaanzia wapi na yeye? Mnamchukulia step gani na gani kuhakikisha under that process ya recovery?
So saizi mostly kenye tunafanya, tuna do referrals. The first thing that ukikuja kwangu, the first thing that I will do ni kukusikiza kwanza. Nijue what is happening, what you're going through at that time, ndio tuone the next step that we will take. So the next step sasa itakuwa ku report the case kwa polisi. After report kwa polisi, pelekwe hospitali, and then from there on sasa we will be moving forward with that. Yeah.
So mnaoffer pia counseling?
Yeah, tunaoffer pia counseling 'cause H-Plug pia ina deal na mental health. So tuko na counselors wenye wako on board, me included. So tuna offer psychological support. Kuna instances zenye tutakupatia sessions. Psychological support inaanzia hapo hapo kwa kukusikiza. Haimaanishi juu unataka psychological support, inamaanisha ni kuanzia therapy after hiyo nini yote. Hiyo kukusikiza peke yake, hiyo ni psychological first aid. Alafu tuko na mental health first aiders wenye wametrainiwa under H-Plug, wenye wana deal na wakikutana nayo kwa ground instances ama cases za ground, wako the first ones to deal with that in terms of psychological support. Si only in cases za GBV, pia kwa mental health ama kukutana tu na beshte yako mnaongea and then unaona hapa kuna something is going on. Hiyo kuongea na yeye ana go through, anakupeleka through mental health first aid and then anakurefer sasa kwa counselors wetu for more support.
Of which mko wangapi?
Okay.
So counselors wetu wenye tuko around 5, lakini the whole team tuko members wenye wako first, hiyo the first members ni 11, volunteers tuko nao kadhaa.
Okay, so anyone anataka kwa join leo, what's the channel?
So channel ni ku reach out kwanza, to follow kwanza kwa social media platforms zetu.
Yeah.
Auta reach out na utatufollow.
Okay, pale mwisho watawapatia namba wenye
Wala tuwatia.
It's interesting.
wana encounter GBV mtaenda huko. So Aida, nikiuliza, why do you think wase wengi wenye wame encounter GBV wana fear kujitokeza kuja tuseme kwenu kupata hizo matherapies?
Okay, mi naweza sema kwanza point yenye ulisema ya men. Men wanafear sana stigma. Kumekuwa na stigma sana kwa society, kumekuwa na stigma sana kwa places zenye unaenda kureport, hizo police stations, kwa marafiki zako, unasikia tu marafiki wako wamekwambia mbona unapigwa na mwenzako, ama kama ni mwanaume mwenzako alikupiga, anakwambia si ungepigana na yeye. So unaona kuna hiyo stigma mingi sana inazuia watu kuseek support. Pia kuna watu wanakuwa shamed. Like tunaweza sema, let me use example ya mwanamke. Mwanamke mwenye amechapwa na bwana yake kwa nyumba. Aende tu kwa police station areport. Alafu mtu wake huko kwa police station, si mtu wake, poleni. Huyo police officer mwenye ako kwa police station ameenda sasa kureport. Anamshow bana, wewe hizi vitu si za kuleta huku. Hizi ni vitu mna
Msolve tu huko.
Malizana huko.
solve huko kwa kijiji. Sasa ukishamwambia hivyo ataenda kureport wapi tena? Ataenda kuseek support wapi tena? Sasa unaona vitu kama hizo ndo zina hinder watu kukuja kuseek support. Alafu pia kuna gap from survivors na kwenye watu wanasaidia. The people who are helping the survivors to recover from what they've gone through.
Kuna hiyo gap ya information. Unapata kama msee huku tu Busia, mtu ako Nambale atajua aje kuna organization mahali inaweza nisaidia mimi nikienda kureport that nilipigwa mahali, that niliviolatiwa mahali? Juu ako tu mashinani, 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 anasikiza tu radio.
Jambo.
Radio Jambo bana.
Anajaribu kupiga masimu huko ashike
Hana exposure.
Eh, hana exposure, haezi angalia Instagram, haezi angalia news.
zake.
Patanisho.
Eh, yeye anajua tu kupiga simu patanisho.
Wanapatanisha huko.
Eh, hizo ndio hindrances zenye zinazuia mtu kukuja kuseek support bana.
Nikikurudisha kwa kidogo, nikikurudisha kwa hiyo, kuna point yako umemention ya polisi anaambia demo ungesuluhisha huko. So, do you think justice system ya Kenya iko well equipped kuhandle vitu hizo cases za GBV?
Well, naweza sema without stepping toes, we have a long way to go kwa Kenyan justice system. We have a very long way to go kwa sababu unaweza pata bana, umepeleka kesi yako kwa court, mshafika kwa court. Mkifika kwa court, they don't rule the case to your favor kwa sababu unapata the person you violated, okay, naongelea kwa perspective ya perpetrator. The person you violated, you went and paid the court wasipe the person you violated justice that they need, the justice that they need. Wanalipa court, wanalipa judge, wanawaambia bana, kanyagia hii story, usipeleke mbele sana kwa sababu italeta mashida mingi sana.
Wanalipa pia the victim's family. In most cases, kama kuna yenye utapata anakuja si mtoto amekuwa defiled by a person.
Exactly.
Yeah.
So wanaona acha nilipe mama ama baba huyu mtoto anapatiwa pesa. Hakuna kureport cases ama anaenda anatoa mtoto sasa anatoa mwenye ameshikwa kutoka polisi or something, ama bibi amechapa bwana ameshikwa. So wanasema wacha niende niongeleshe mama yako nyumbani ama nini nini, instead of like ku take justice waende waipeleke penye inafaa kukua. And that is something that is hindering justice delivery kwa survivors na victims wa gender based violence.
Sasa kwa situations kama hizo unaweza pata ni organization lazima iingilie hiyo story, ndio they talk to the judge, they talk to the lawyers, they do it how it's supposed to be done by the book.
Alafu kuna kuanga na nini? Kuna kuanga na maybe nini yenye ina protect survivors. Kitu kama law hivi.
Oh, yeah. Kuna law yenye ina protect
Kuna law ina protect survivors. Juu leo unaweza pata msee, tuseme maybe msee tu fulani ako na nini, ako na following. Sitaki kumtaja, namjua. Amepigwa mara kadhaa na alikuwa akiripoti, so unashindwa like okay, umeripoti leo, inakaa muda tena unaenda unaripoti tena tena, inakaa muda unaripoti, like kwani there is no law yenye inamprotect hapo ama shida?
Ya ye mwenyewe, like against the person mwenye anamchapa.
Yes.
Law ziko. The first, so ukimreport amebreak a law hiyo ya kukutandika. So I think ni watu kesi yake most of the time imekuwa like brushed off, hawajafuatilia the necessary steps yenye alikuwa anasema,
Oh, ndio hiyo yenye alikuwa anaongelea.
Exactly.
yenye hawajafuatilia the necessary steps zenye zilikuwa zinafaa kuchukuliwa ndio huo mtu apate help yenye alikuwa anahitaji.
Pesa imetembea.
Sasa imetembea.
So Kariba, niko na question. Kwa unadhani families wanaweza fanya nini ku reduce GBV kwa household zao?
So a lot can be done. Na unajua, first of all, family ndio inafaa kuwa a safe space, lakini sadly perpetrators wengi wa gender based violence ni family members themselves.
Na peke yako ya.
Si ndio? Na ukipata huo mama mwenye anachapwa na bwana ama huo bibi mwenye anachapa bwana, hao ni family members. Na ni something that they should, hiyo protection inafaa kuanza hapo hapo hao wenyewe. So as much as we are creating awareness, tunafaa pia kuprioritize mtu as an individual. Unaona, unaangalia like self healing ama mtu individual healing we mwenyewe. Si lazima uprotect the whole family kama you yourself you are in danger. Kama for example mama mwenye ako kwa an abusive home lakini anaogopa kutoka because watoto wataenda wapi? What about the children? What about my reputation? What about that? Ebu jiprioritize we mwenyewe first of all.
Yeah.
Jua when you heal, when you yourself you're safe, when you yourself you're healed, at least you can be able not to stretch the hand and help another person. Venye tu kwa ndege wanasemanga usivae mask kama usivalishe mwingine mask kama wewe hujavaa mwenyewe. So you try first.
Sorry, mask.
Kama vile yule amevaa.
So Wewe mwenyewe anza na kujisaidia wewe mwenyewe as an individual, and then sasa create that space for other people.
Mm. Mm.
As much as sisi kama we are in a marriage, mbona tusitafute other ways of solving like our issues zenye tuko nazo? Kuchapana si the only way. Si tunaweza kaa chini tuongee.
Mm.
Unaweza sema, ai, hapa penye nimefika, nimefika mwisho, wewe enda tu kwenu. Pia hiyo ni an option yenye sisi wote tunaweza consider.
Mm. Mm.
Kuprotect familia. Kama wewe ni being proper, proper human beings, you yourself, kama you're a dad to a female child, at least jua enough kuona huyo mtoto as your child and not your wife, ama sa mtu mwenye uko nje unaweza shika ufanye anything that you want, ama mwenye unaweza tandika.
Mm.
Kama we ni baba ya mtoto, wacha mtoto mwanaume, acha kumfunza kushinda umempiga piga, kushinda umemweka kwa environment yenye unamabuse. Unajua kuna ile kupiga na kuna kuumiza, ile yenye mtoto ana bleed, ako in pain, amevunjika.
Mm.
Hiyo si punishment, hiyo ni torture personally. Hivyo ndo nafikiria. Kuna other ways of like handling hizo vitu zote in a family setting.
So unadhani hii history ya VGB ina affectije society? Kwa sababu unapata at the end of the day kuna hizi early marriages ama forced marriages. Unapata wanakuambia huyu ni tajiri, enda muolekee. So hao watu hao, una think hizo ni major factors zinafanya VGB inaendelea kwa society?
Yeah, kuna kitu inaitwa the triple threat. Triple threat ni early marriages. Early marriages, kuna early pregnancies na infection.
Poverty. Poverty haiko?
Poverty.
Oh, nilikuwa nadhani iko bwana.
Poverty ni shida on its own. Ni threat on its own.
Yeah.
Hiyo iko kwa categories. So na hiyo ingine ni new HIV infections.
Mm.
So early pregnancies na early marriages ni kitu yenye it's a big contributor, kwa sababu ukioa mtoto wa primary ama mtoto mwenye hajamaliza shule, una expect mental capacity ama mental growth yake iko kama yako?
Mm.
Hapana.
Mm.
Yeye ako venye wewe unafikiria si the same way atafikiria.
Kabisa.
Venye wewe una handle vitu si the same way ana handle. So hapo cases za GBV, wewe kwanza unamuona kama mtoto, kuna kitu yenye anaweza kwambia.
Mm.
Wewe unaweza ambiwa kitu na mtoto wa class 6 usikie.
Hawezi ku advice.
Nani advice aje?
Huwezi ni advice.
Usini advice aje?
Eh.
Mm.
So Aida, niko na question kwako.
Eh.
Unapata kuna hawa wazazi wetu wa kitambo, wanasema millennials na pengine Gen Z.
Baby boomers.
Yeah. So ratio ya VGB between those two categories ni ngapi kwa ngapi? So wale wa millennials walikuwa na experience sana ama ni sisi? Ratio ni kwa ngapi sahi?
Mi naweza sema millennials walikuwa wana experience hiyo GBV. Ni vile tu hata baby boomers. Baby boomers ni wazazi wetu kwa wale wako na nini kidogo.
Yeah.
They experience these things, ni vile hazikuwa zina come to light. Alafu sasa sisi generation yetu kina Gen Z tulikuja as an outspoken generation. So ni generation inaongelea kila kitu, ni generation haitaki kukaliwa. Ndio maana most people are coming out today.
Mm.
Although feminists, okay, mi naongea mostly on a bias of women. Feminists walianza kazi kitambo, but like Gen Z wameanza nini movement ingine afresh enye ina bring more impact. Kwanza technology wise, kumekuwa na so much difference.
Mm.
So many people are talking about what they're going through. So many people are receiving help from hizo online platforms.
Social medias, yeah.
So mi naweza sema sisi wote tuli undergo the same thing, but generation yetu imekuwa loud,
Na pia
There is an impact saizi.
voice yao imekuwa louder.
So Gen Z wanaleta change.
na I think baby na pia I think baby boomers na millennials wamegrow kwa a culture yenye like tradition walikuwa centered around tradition na venye systems za kitambo.
Kabisa.
So na systems za kitambo obviously zilikuwa zinafinya women most of the time, na ikifika na zilikuwa zina praise men to a point yenye ukionekana unachapwa na mwanamke hapo, that's a problem.
Mm.
Na pia wewe ukionekana like unachapa mwanamke, that's normal.
Mm.
Lakini saizi that's the thing, Gen Zs hawako rooted that much into culture.
Saizi hakuna kitu normal either way.
Yeah.
Hakuna kitu normal hivi hivi hivi. So ao ni baby boomers na millennials ni hard people Who hurt people. That's why like cases zao za GBV ziko mingi sana compared to za Gen Z zenye ziko.
Na pia kwa hiyo point, sorry.
Do you think
Kwa hiyo point hata ukiangalia hizo systems za twende tusolvie kesi nyumbani, nini msiongelelee, zilitoka tu kwa hiyo generation ya kitambo, baby boomers na millennials walikuwa wanakanyaga hiyo story, hazikuwa zinasonga mbele.
Kangaroo courts.
Sasa sasa ndio tunaanza kuona zina flow, they are flowing into justice, hata kama hatufiki hiyo nini, but baby steps, yeah.
Okay. Do you think shule nini serikali inafaa introduce hii education ya maybe GBV kwa tuseme ndio nini ni ma primary siku hizi inaitwa primary ama ndio nini? Do you think inafaa ianzie primary? I don't think kama ziko on kwa hizi nini za lower levels.
Haziko, haziko, haziko. And I feel like hiyo kwanza inafaa kwa very very very
Si gava inafaa, do you think ni necessary?
Kwa curriculum.
very essential, very essential, kwa sababu you can't teach an old dog new tricks. Hata sahii tukijaribu kumake awareness na watu wazee itakuwa ngumu sana, kwa sababu wao culture yao ishakuwa ingrained kwa brain. So unapata ukifunza watu wadogo how to handle GBV, how to avoid it and how to live a life enye ina suppress GBV, ita make a difference, kwa sababu that's the upcoming generation. So it will make a difference with the upcoming generations, na hizo bad habits zenye tumekuwa tukizi entertain zitapunguka, zitapunguka, zitapunguka tu mpaka itafika point zitakuwa zimeisha.
Na I think pia when dealing with GBV, kubreak systems ni very important because systems na structures zenye zilikuwa zimeestablishiwa kitambo, tumekuja kuona they are not working and they are not making sense.
Yeah.
So like coming up with new ideas and new systems and new ways of solving problems when it comes to GBV, it's very important. Na hiyo kuintroduce curriculum yenye inaongelea mambo na gender based violence, mambo na any kind of violence, itakuwa a step towards hiyo changing the system ama building the system that we want to see.
Acha niulize swali moja co-host wetu. We nikikuuliza nani alikufunza ku have sex?
Eh.
Huwezi jua.
Mimi nilifunza class 6.
Atuambie.
Science.
Nani alikufunza?
Eh?
Ulijifunza?
Mimi niliona kwa simu.
Ah, unaona na
Ulianza
Mimi niliona kwa simu.
wewe.
mapema kuona kwa simu.
Mimi niliona kwa simu.
Na wewe msanii.
Mimi so niulize swali, niulize.
Nani alikufunza ku have sex?
Hakuna.
Hakuna. Ulijifunza?
Hakuna mtu alinifunza. Hizo ni vitu natural.
Ulijifunza?
Ah,
Ai!
Ni kama tu mtoto, ni kama tu ng'ombe inaweza zaa pale alafu mtoto wake aanze kutembea. Hizo ni vitu zinakujanga tu natural.
huyu ni wakolongolongo. Cha baba,
Cha mama, cha
Cha
cha mama.
baba.
baba.
Eh.
So unaona?
Mi mpaka sahii niko nini?
So Karibia, umesema umekaa kwa hii field 2 years na most of the time umepata hizo cases. So nakuuliza tu question, most of the time watu wagani wanaripoti?
Oh, kwanza acha nirudishe kwanza Aida atuambie kwa nini alituuliza swali ya ngono
Eh, kwani
Msishangae sana.
kwanza.
Niliuliza hiyo swali juu according to answer zenu hakuna mwenye ako sure nani alimfunza. Wewe ulijulia kwa simu, yeye cha mama cha baba.
Sijafunzwa.
Hajafunzwa.
alongolongo
Sasa unaona
Yeye ni mwalimu kivyake.
anko?
tungekuwa na hiyo education ya GBV tukiwa watoi, cause lazima utafunzwa mambo ya sex education ukifunzwa mambo ya GBV.
Yeah.
Ungefunzwa how to handle sex, ungefunzwa how to handle intimate relationships, ungefunzwa kutafuta consent. Kwanza consent ndio inaweza reduce GBV sana. So unaona importance ya hiyo curriculum kukuwa introduced at a very early
Hiyo education.
Lakini si class 6 walikuwa na hiyo textbook at least ungeweza jua.
nini. Ai, hapo hakuna kitu tulikuwa tunafunzwa.
Textbooks ilikuwa na reproductive health.
Hiyo ni
Ilikuwa
Eh, so at least
nini?
inakuonyesha tu parts. Haikuwa inakuambia
Reproduction.
Kuonyesha tu pa venye unaweza zaa na ni hivyo.
nini. Ilikuwa ni hivyo.
eh,
Hivyo tu. Like haikuwa inakuonyesha like after before utumie hizi parts unafaa kuomba ruhusa ndio utumie hizi parts.
yeah. So your main point ni ile shule zianze kuleta hizi vitu kwa mashule, walete kwa iko kwa topic, kwa syllabus, by the isaidie kuchange hii stuff.
Juu kuna watoto, tuseme for example, watoto wenye wanaguzwa wa like, kuna mtoto mwenye nishaipata hiyo kesi yake, ashaikuja akaniambia babangu ananiguzanga guzanga huku chini, ananiingizanga vidole.
Kabisa.
Wa,
Na hiyo ilikuwa after tumewaambia GBV ni nini, na that's a child in high school. Na sasa ndio ujue for how long babake amekuwa akimfanyia hivyo na hajakuwa na hakuwa anajua ni nini ama hakuwa anajua kama ni wrong. Na kama angefunzwa akiwa primary ama angefunzwa akiwa shule, angejua at least hadi kama nitakuja niambie teacher wetu, unajua teacher, baba alinifanyia hivi na hivi na hivi. Kuna cases za sexual grooming zenye zimekuwa.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia ni a form of Of violence.
Mm.
Yenye kuna walimu hadi wenye wana groom watoto. Kama mtoto msichana, high school yetu tulikuanga, nimesomea shule yenye ni ya wasichana peke yake. And then kulikuwa na time yenye tutaletewa, unajua tu tunaletewa tu mwalimu tu anakaa anavaa vizuri, hiyo itaficha juu tujaona mtu miezi 3, mnaona light handsome kijana, handsome, handsome.
Mm. Mm. TP. Ma TP. Yeah.
So, utashinda tumemzunguka zunguka.
Mm.
Sexual grooming ingefanyika hapo. Wewe unaona akikushika mgongo, akikushika mapaja, wewe unaona ni normal.
Unasikia
Mm.
Unasikia kajoto.
"Ooh."
Hiyo ni kind of sexual grooming. Kesho yake akikuja akushike tena, akushike tena, the other day aache sasa kushika.
Mm.
Ashike, atoe nguo sasa. So unaona hapo utakuwa already psychologically unaona ni normal kwa sababu alikuwa ashakupatia, ashaanzisha steps kidogo kidogo kidogo.
Psycho action.
Mm.
Na hii system tukiintroduce sasa ikufunza, unaona like mtu akikuguza penye uyuko ama akikufanya kitu uncomfortable, unajua that is wrong and you should report it.
Mm. Mm.
Mm.
So kwa hiyo story yako ya mto hiyo, ni step gani ulichukua venye alikuripotia hiyo?
So hiyo siku the best part ni ilikuwanga like a partnership that tulikuwa tunafanya.
Mm.
Kulikuwanga na walimu wenye walikuwa hapo, and then kulikuwa na paralegals na kulikuwanga na sasa child inaitwa aje? Child officers.
Mm.
So the next step nilichukua ni kwanza, first of all nilimpeleka kwa a child officer.
Mm.
Ndio sasa unajua yeye ako na enough authority ya kutake na enough steps na pia
Yeah.
Mm.
kutake action against huyo mtu mwenye ana nini. So after hapo unajua because of like privacy na mambo na nini, haufai kuingililia like kesi unless you're literally literally needed there.
Mm.
So hapo I think and I'm hoping walifanya the best.
Na ulimpeleka tu mahali inafaa na ka step back.
Privacy tu, nilikuja tu nikatoa kwanza ofisa, nikamwambia kuja kidogo, I have a conversation with you. Nikakuja nikamwambia huyu rafiki yangu anafanya hii na hii na hii na atakusaidia in this and this, mwambie kenye umeniambia. And then ndo wakaona next steps zenye walichukua hapo.
Okay.
So Aida, hii question yako, unapata mimi nime experience hiyo, unapata bibi amenichapa ama nimekuwa victim.
Mhm. Mm. Mm.
So wewe unadhani family na friends wananisaidia aje kwenda that process ya kurecover?
First of all, tunafaa kwanza kudemolish hiyo stuff ya mbona umepigwa sijui na nani ama mbona haungepigana.
Victim blaming.
Mm.
Victim blaming basically. Tunafaa kudemolish hiyo yote. Familia kwanza inafaa isikize your story, what happened, nini ilikufanyikia exactly, where did it happen, at what time. They can give you actually very good support kama ni watu caring na si wale watu wa kangaroo, zinaitwaje, kangaroo courts, si watu wa kangaroo courts, si watu wa kangaroo courts kama Blossoms of the Savannah.
So ng'ombe mbili.
Mm.
So wanaweza kusupport emotionally, wanaweza kusupport physically. Kwanza hiyo point ya unaweza enda umwambie, kwa sababu that's your family member, ni mtu una trust, unaweza open up akupeleke maybe police station, mwende mkaripoti. Juu sasa unaona ungekuwa peke yako haungeenda solo bana, ama ungesikia tu nikienda huko wanaweza ni harass juu niko peke yangu. Sasa unaona already uko na mtu mwenye unaweza shikilia, mtu mwenye anaweza kuguide, kwa sababu pia once you go through GBV kuna vile akili yako inaweza switch off, you don't know what to do, you're just stuck, una freeze.
Mm. Mm.
So huyo mtu anaweza kusaidia kukudirect, usikuwe stuck, usijue kwenye unaenda, haujui kwenye unaenda, haujui venye unaweza saidika. Anaweza kusaidia kupeleke hospitali if it is a rape case ama ni mtu amekupiga, umekuwa na injuries mingi sana, umeachwa peke yako, huwezi tembea, huwezi fanya anything, anaweza kupeleka hospitali, you receive the help that you need. Anaweza kupeleka kwa police station, you receive the help that you need. Pia unaweza pata kuna family members wenye wako sekta ya GBV, anaweza kuwa na connections, anapiga tu msee, niko na hii kesi, naweza taka ukuje uhandle bana, mi sijui venye naweza fanya, unaweza kaa mbio mbio, si huyo ni mtu ameshakuja amekusaidia. So like family inaweza kusaidia sana wakitoa hiyo aspect ya twende tukasolve home, twende tukakae chini na mwenye amekuumiza tukasolve hiyo kesi,
Mm. Mm.
Support system.
'cause family support ni the first support system that you have.
Mm.
Yeah, family and friends.
Okay, alafu kuna this misinformation mingi za GBV za zinakwanga nini spread huku nje. So ni kama misinformation gani yenye huwa una feel watu huwa understand hii kitu? Hii Hii ni misinformation tu wasee wana spread huko nje, but haikuangi hivi. Ni kama gani?
Mi naweza sema hiyo point ya watu wawili, mambo ya watu wawili msiingilie.
Watu hawana nguo.
Inafaa tuingilie.
Watu hawana nguo singine.
Watu mmetoleana nguo msiingilie bana. Kuna vitu zingine ingilia haki. Ingilia cause unaweza pata, wacha niseme example ya dem wa campus na boyfriend yake. Wote wawili wanategemea HELB ama wanategemea mzazi. Alafu unapata maybe the lady decided hataki kukaa kwa hostel anymore. Si niko na boyfriend, na boyfriend ako na nyumba yake. Wacha nihamie kwa boyfriend. Alafu pesa yenye natumia tulipe hostel tutakuwa tunatumia na boyfriend wangu. Ameenda ameishi na yeye. Kidogo kidogo wameanza kuwa na issues, labda HELB imechelewa, labda mzazi hana pesa, hataki kutumia the guy pesa, wanaanza kupigana kwa nyumba. Huyo dem anakaa hapo anaona bana, siwezi hama juu sina place ya kuhamia, sina do ya kwenda kulipa rent sijui kwa nyumba gani, sina do ya kubuy mattress, sina do ya kubuy food. Anabaki hapo. Alafu nyinyi mnaona ako na black eye, anatembea na black eye, ako na mashades. Mnaenda huko nje mnaanza kumdiscuss, mnasema ah, hiyo ni swag.
Swag.
Ama tu mambo ya watu wawili msiingilie. Sasa atasaidikaje hapo? Inafaa muingilie ndio umuonyeshe, hata kama si unamtoa kwa hiyo situation, unamuuliza what's going on, hiyo black eye ulitoa wapi, ama like are you okay, are you safe, do you need like a place to sleep, hata labda kama ni leo usiku, cause yeye anaona amefika mwisho, like hapa ni barrier ya wall haezi vunja, na hapa nyuma ni ya whole sea yenye imejaa masharks, ataenda wapi? Atakaa tu hapa kwenye yako. So like vitu zingine ni za kuingilia, si vitu za kusema ati vitu za watu wawili msiingilie. Hiyo ndio myth and misconception naweza sema, na imekuwa normalized in this society, imekuwa normalized sana.
Spread sana.
Ingine na feel ni ataacha tu ama itaisha ama anakuanga hivyo.
Ah.
Trust you me, ama atachange.
Ama atachange.
Kwanza atachange. Ui, mi nimekuwa victim ya atachange.
Eh. Na ulikuwa umenyamaza tu hapa.
So tu hapa kuna wale macouples unapata wanapigana.
Eh.
Alafu baada kama ya 2 hours unapata na wanatembea tu pamoja kama hakuna kitu ina happen. So hawa watu inakuanga VGB ama wanakuanga tunaweka wapi?
I think shida yetu ni tumenormalize toxic relationships.
Sana.
Tumenormalize toxic relationships. Yani relationship yenye tutagombana tu, tutagombana, tumepigana, and that is normal. Like tusipogombana hakuna, hatuendelei. And then ni kama ni ya kuspice up relationship.
Haibambi.
Napata kama tukigombana afterwards tuna like the inaitwa aje hiyo
So anasema ati mapenzi lazima ikuwe na drama.
ikuwe na drama drama,
Ati ifai kuwa normal.
Ndio ibambe.
ina spice up like hiyo ni hiyo inaitwa aje hiyo sex after kugombana, make up sex, it's way better.
Oh, makeup sex.
So watu wanafikiria hiyo time hiyo like ni another, ni normal, hiyo itabamba hiyo time ikiwa hivyo. So kugombana wanainormalize kwa relationship. Mi wa kushinda umeni gaslight na kuingililia insecurities zangu, unaona ni normal. Unakwanga tu hivyo kushinda umecomment akili dem yangu anakuanga na forehead, dem yangu anakuanga na nini. Oh, hiyo ni insecurity yangu inanitrigger, lakini mi nimenyamazia because wewe ni my boyfriend na I should like take it hivyo juu we are in a relationship.
Kumbe na kutrigger.
Lakini that is something that we shouldn't be doing, kwa sababu kama mi ni, naona tu kama umeamua kukaa na mtoto wa mtu ama umeamua kupenda mtoto wa mtu,
Chukue venye yako. Hiyo
Ati umpende
Bana.
forehead yake hiyo.
vile yako.
usimtese,
Na anasemanga tayari shetani unajua kushinda malaika yenye hujui.
Ah.
usitese mtoto wenyewe, wacha arudi nyumbani, anapendwa nyumbani.
Eh. Na labda mtoto wenyewe pia hataki kurudi nyumbani.
Eh.
Ah, mtoto wenyewe pia arudi nyumbani, mnapendwa nyumbani.
Eh.
Mi naweza sema kwa situation unaweza pata couple lenye hawataki kuachana, naweza advice like go for couple therapy. Juu iko na kuna zingine unaweza pata ni cheap bana. Mnaweza enda couples therapy kama mtaki kuachana, mwende mkae pamoja na therapist, muexplain situation yenu ndio mwache kwa toxic. Because believe you me, there are people who are having fun out here in very healthy relationships.
Very peaceful.
Yes.
Hawapigani kila siku, hawagombani. Uko tu ni good vibes and inshallah mkikosana mnakaa chini mna discuss. So I feel like couples therapy inaweza wasaidia. Kama mtaki kuachana, msikae chini mnapigana kila siku kwa nyumba. Endeni mtafute therapy bana.
Na pia kuna part yenye tumeshinda tukiignore, kuna kwanga na ile like psychological bond yenye victims wanakwanga nayo to their wanaitwa aje, punishers ama ndio nini, perpetrators.
Perpetrators.
Juu for example kuna kwanga tu na a link yenye iko hapo, kwa sababu umekuwa umezoea hiyo kind, hiyo trauma imekuwa ya new normal, mpaka sasa wewe kwenda Like kutoka hapo inakuwa ngumu kwa sababu unashanga hili kitu umezoea, unashanga sasa kama huyu ameni damage hivyo, kwani kuna mtu mwingine nje mwenye atani treat better? So ama unasema kama huyu, wacha kila mtu abebe mzigo yake, si ndo ameniharibu, wacha tu nikae hapa mpaka ile siku yenye hiyo nini. So hiyo psychological bond yenye victims wanakuanga nayo kwa the perpetrators pia inakuanga something that people should look at, kwa sababu uta ignore tu, kwa sababu mamako alivumilia hiyo time. Mamako alikuwa anaona tu, oh, unajua acha tu nikae, ni mume wangu, nafaa kunini, ni relax, ataacha tu, ama siku moja atanichapa sana avunje macho. Hiyo ni something that we should not, we should like try breaking. Si lazima like ukae na mtu mwenye anaku abuse ama mtu mwenye anakuambia weka kwa nyumba usiende kazi, wacha mimi nitatafuta, na wewe unataka kwenda kazi. Unajua pia hiyo ni a kind of violence, kwa sababu kuna watu wenye wanakwambianga mimi bibi yangu anakaa tu kwa nyumba, sitaki bibi mwenye sitaki bibi anaenda kazi, sitaki kazi yake tu ni kuzaa na kunilelea
Utanidanganya.
Na kukaa tu
na
Yeah,
nyumbani.
angoje nikuje anioshe miguu, apike apike akae soup.
Ajui sasa hapo nyumbani ndio sasa mambo inaweza endelea mzuri.
Ndio mama sasa.
Tukikuja nikikukatisha short kidogo, nikuja kwa point ya Aida, kuna kitu umeongelea hapo kuhusu couple therapy.
Yeah.
Nilisikia Dangote ulipigwa na
ilikuwa kitambo.
kitambo. Sasa nataka waambie Dangote mahali yao watu wanapatikana aende na couple huko.
Nilienda
Ah, mkuje kwetu sisi, you can go through us directly, tutashare contact information. Uki reach out to us, H plug, H plug, we already have a psychologist kwa team.
So nyi pia you have the services here.
Sasa kama psychologist ataona bana, mi siwezi kusaidia, atakurefer. Tulisema we do referrals.
Okay.
Atakurefer kwa mtu mwenye anafanya hiyo therapy vizuri na amekuwa na success rate yenye iko juu. So all you have to do is just reach out to us. We'll do the rest for you.
We can't help you if you haven't reached out.
Yeah.
So Caribbean, inakaa hii issue ya couples ni sensitive sana, as long as VGB iko concerned.
Okay.
Na masaa ya half time ile wakati ya kwanza, awamu ya kwanza, one time, sea one time.
First half.
Uliongelea kuhusu disappoint, uli go through a lot kwa relationship yako, ukasema kuna clip zako kama videos zilikuwa huko Telegram nini. So hebu tuambie what happened mpaka ikafikia that point, mpaka watu wakasema umekuwa na Telegram hadi ukafika point unataka kuchizi. Sasa tupatia hiyo.
Nilichizi kidogo. Kidogo tu.
Ulijipea therapy mwenyewe.
Yeah, ilibidi nimetafuta msaada.
Yeah.
Niliona kumbe daktari, oh, kinyozi hawezi jinyoa.
Yeah.
So ilikuwa in a relationship that I was in formerly. Na abuse ilianza tu mdogo mdogo, like mimi sikuwa na notice.
Ya mkopa.
Ilikuwa pole pole.
Mdogo mdogo. So ilianza tu pole pole. Yeye tu kuni gaslight, ku brush off nini zangu, shida zangu kwa relationship si shida zake, ni mountain.
Yeah.
Unapata? Alafu kuna instances zingine zenye mimi niki like hataki kuniona around my friends. Anasema unajua marafiki zako hao wanifurahishi, watakufanyia hii na hii na hii, watakuharibu.
Ukae tu peke yako, watakuharibu.
Ukienda tu ukae na marafiki zako, ukirudi unakuanga hivi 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 hivi. Anajaribu kunidetach kwa nini, kwa my friends ama kwa manini.
Ah, yeah.
Siku hadi naweza, unaona ningekaa hapa na nyinyi saizi, ningeenda kusolve issues jioni. Juu kwa nini nilikuwa nimeacha wanaume wapumue karibu na mimi? It was a whole ass issue. So ikaenda ikakuwa ika advance. Kuna time like ilikuwa, kuna time ilikuwa physical, sitakataa, lakini iligrow, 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 iligrow. Sasa ndo tukafika mpaka kwa yeye posting my pictures outside there. Na it had a mental toll on me kwa sababu mi ni mtu mwenye, we tuseme ungepatana na picha zangu na ushainiona mahali na umeniona unasema huyu msichana kumbe anafanyanga vitu kama hizi.
Mbaya sana. Mbaya. Hata ningedhani ni wewe umeweka. Ningedhani ni wewe umeweka huko OnlyFans
So
Kuna wenye
watu
unasikia
tulikuwa nao,
watapata.
Unaona?
okay, fikiria hivyo.
wasio nao.
Na hiyo ni something that mimi sikufanya. Mi nilimtumia John boyfriend yangu, tuko kwa relationship, mi niko mbali, yeye ako mbali, si tusaidiane.
Yeah.
So mi nikimtumia si ati nilikuwa namtumia watu waone.
Kwa namsaidia tu.
Nilikuwa namsaidia mtu na unasaidia mtu ana kunini?
Kuna msaidia. Yeye pia alikuwa anamtumia.
Zake mimi sikuweka.
Inakuwa wholesale.
Unajua anasaidia tu wengine.
Jamani.
Msaada inaendelea.
Aha.
So like after akazieka huko, and then it had a mental toll on me because kuna time nili withdraw kabisa to a point yenye unajua hadi zile small small things matter.
Sikuwa naweza hadi kuona, naona hadi kuvaa nguo yenye imenini hivi ama shingo.
Yaani unaona ni kama kila mtu alionao kitu.
Nilikuwa naona tu ni kama mtu ananiona.
Ukitoka hivi nje unaona tu huyu labda anaweza kuwa aliona.
Naona tu huyu aliniona.
Ama mtu akikuangalia hivi anasema, "Hey, sasa aliona."
Anasema ukiniangalia sana naanza kushuku ama uliniona. Hivyo like hadi kutembea around areas zenye watu wananijua na watu wenye walikuwa wanamjua sikuwa nataka, kwa sababu najua venye mi naona tu uliniona na uliniona na uliniona.
Mm.
Na hiyo stigma na hiyo kind of isolation yenye ilifanya like I had a really rough time hiyo time, fighting mental battles, fighting emotional battles.
Mm. Mm.
Na kitu ingine ni hii culture yenye Aida amesema ya victim blaming. Mimi nakuja kukuambia alafu unaniuliza we mbona ulimtumia?
Mm.
Sasa kwa nini unaniuliza mbona nilimtumia? Wewe niulize mbona alipost bila consent yangu, si mbona alinitumia.
Ah. Ndio hata huyo mwenye anakuuliza mbona ulimtumia, labda yeye pia anatuma.
Na yeye anatuma.
Mm.
So stop blaming like the victim.
Yeah.
Mm.
We angalia ni nini imefanyika at that point, the effects of that thing that has happened at that time, na ni nini utamsaidia nayo.
Mm.
Kama unajua utamsaidia, mwambie usiniambie, enda waambie ule hivyo.
Mm. Mm.
Si kushinda umeongezea stress juu ya stress.
Mm. I hope ulilearn hapo sana.
Nililearn saizi hadi picha ya hivi, hadi picha yangu na yako siwezi kutumia
Usijaribu hata kutuma.
So ona,
na tumepiga pamoja.
Bas.
sasa niko na swali like au couples, nadhani couples wanafaa watumiane nudes?
Unajua hiyo ni a whole topic on sexual freedom.
Kwa sababu unapata at the end of the day mkiachana kuna mtu ata expose mwingine.
Hiyo sasa ni yenu wawili.
Na kuna wenye wameachana bila kuexpose.
Na pia kuna wenye ata expose.
Mm.
So nadhani ni right, like is it right?
Hiyo ni venye una wewe mwenyewe kama mtu mwenye your people in a relationship.
Eh, nyinyi wawili.
Wenye mko na agreement gani?
Mm.
Na wewe kama after kuachana mbona una post na iko kwa nini yenu?
Hapo ushatuma?
Ah, mimi natuma kazi gani?
Aida ushaituma?
Wewe kuja unione.
Hujaituma?
Sijai. Kuja uone physically.
Unajua hiyo ni sexual freedom. Mimi natuma.
Wewe kuja unione.
Kama mwili inakaa vizuri tuma. Na we learned our lesson. Mwili zenye zinakaa vizuri tutafunika tu na nguo.
Eh.
Hatuna shida.
Okay, alafu
Lakini mimi husema kwa hiyo point ya relationships na nudes, like mko watu wawili, mko mature, mtu mmoja ali reach out to the other, mka agree tuko kwa relationship.
Mm. Mm.
And being in a relationship means mnafaa kuwa mlidate date kidogo, mkajuana, mkajuana, mkaingia kwa relationship, ndio mkwe at a point yenye mna trust each other.
Mm. Vitu private ni private.
Vitu private ni private. Hata tukiachana, vitu private zinabaki kwa private.
Mm. We delete.
Hakuna haja ya kama hutaki kuniona delete bana.
Delete hizo picha. Mm.
Kama unasikia umedelete na unataka zingine, kuja unione, kuja
Kuja uone.
Mm.
uone.
Mm.
Hard copy.
Nikitaka nitakupea. Vitu kama hizo ni utoto tu bana, ni utoto.
Na pia I think like tuko na nini in regards to that, tuko na laws in regards to that na cyberbullying na hiyo non-consensual sharing of photos.
Mm. Na huko mu report.
Nilimreport.
Ah.
Any action ilichukuliwa?
Justice system.
Justice system.
Justice system.
Ni ile ile tu.
Ile ile.
Like rules ziko na like laws ziko, lakini haziko that much like kwa ground.
Mm.
Na pia unajua tena kitu ingine naweza sema ni the process pia ya getting justice is really long and tiresome for victims and survivors.
Mm. It's a long process, yeah. Yeah.
Hao ni watu already akili imejaa. Hao ni watu already wako vulnerable, watu wana feel wako in danger.
Mm. Mm.
Lakini justice system ni kuanzia Nairobi highway ya Nakuru mpaka Kisumu.
Bana.
Mm. Kuanzia 2019 mpaka 2023.
That 2019 mpaka hey, how do you expect them bado kuko na hiyo nguvu ya kufight for justice na umewadrain hiyo njia yote?
Yeah.
Hey. So hiyo ni kitu yenye na feel tunafaa kuangalia. At least kama una deal na survivors na victims of GBV, acha kushinda, mi naona ni kuretraumatize.
Mm.
Juu nitaenda kwa polisi waniulize what happened, haya nielezee. Niende tena kotini niulizwe what happened, nielezee.
Mm. The same thing.
Nikitaka tena kuongea na lawyer wangu nitamwambia tena what happened.
Mm.
Tena nikitaka tena kuandika statement, sasa naiweka in hard copy, what happened again. Hiyo ni kuretraumatize. I've lived that thing for hiyo ni kama that many times yenye nimeshinda nikiisema.
Mm.
Na naona tu at least, at the end of the day hapa hakuna mtu ananisaidia. Juu unaniambia sawa, tutarudi kesho.
Mm.
Sawa, kesho narudi. Unaniambia kidogo hatujapata nini zake, kuja Friday.
Kuja Friday.
Kidogo tena unakuja unaniambia unajua nini?
Kuja Friday ni Friday.
Fanya aje, unaona next week ukikuja next week itakuwa nimenini hiyo kesi yako.
Mm.
Wewe kuja tu next
Mm.
Ama mtu hayuko mwenye anafaa.
week saa ngapi? Saa 2.
Mpaka unachoka sasa.
Unachoka. Na sasa unaamua achana tu nayo.
Unaamua tu ikae sasa. Okay, before to wrap up, nilikuwa na swali nyingine hapa. Like saizi there are a lot of sisi young men tuko wengi sana pale social media, content creators. Ni nini mnafikiria tunaweza fanya kuhelp nini ya GBV awareness?
I think nyinyi kwanza ndio the great The greatest people you can use, ama ndo mnaweza kuwa the best ambassadors kwa kupreach mambo na gender based violence na GBV, kwa sababu first of all ni watu already mko na following, ni watu influential. As much as mtu akikuona wewe unaongelea GBV na ni follow wako, atakuja aone, "Ah, kumbe msanii anaongelea GBV, mbona mimi nisiiongelele?" Na hiyo ina create like a discussion that people should have around. Ama unakuja una shun GBV, unasema mtu mwenye alichapa bibi yake ama mtu mwenye alichapa bwana yake, this is wrong, nini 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 nini. Wanakuja wanajua kumbe this is wrong juu msanii alisema, because as much as watu wanawaangalia, they look up to you, content creators.
Your followers believe in you.
They believe in you na vitu zenye unasema.
Tunasema.
Pia we can like unatumia platform yako kusema mtu mwenye uko una go through this and this, unaweza reach out to hawa hawa hawa, ama hii ndio steps zenye unafaa kufata, because nyinyi at least mko na hiyo, mtu anaona nilisikianga hii kitu mahali, so akiona mtu ako na shida anakuja anamwambia, "Unajua nini, enda kwa page ya huyu, kuna time alikuwa ametupatia like nini zenye tunafaa kufuata tukikuja kwa kesi kama hii na hii na hii."
Mm.
So
Na pia naweza sema kwa men content creators, it's really important mwongelele bana hizi maneno za GBV, cause mwongele hizi stuff, maneno za GBV, cause most men are going through GBV.
Hizi stuff.
They are either being sodomized, they are going through something. Wamekaliwa mahali, anasikia anateswa mahali, anaweza kuwa amepigwa mahali, anaweza kuwa amekuwa sodomized mahali, anaweza kuwa amekuwa raped. But then unajua wanasemanga ati men can't be raped by women bana.
aje tu.
They
Nani huyo?
They
Nani
can.
can.
They
anasema hiyo?
Aje.
can.
Wacha sasa niwachekeshe.
They can.
They really really can.
They can.
Kwa sababu hiyo time unajua rape ni nini? Rape ni non-consensual.
Yeah.
Kwa sababu mi ni dem yako, nimekuja nimekushikashika, imesimama, lakini wewe hujisikii kufanya. Ama wewe hujajisikia kufanya from the word go, lakini mi nimekulazimisha. Nikakuni nini, nikabidi tu iwe nini. Hiyo ni rape.
Hiyo ni rape.
Ah, huyo si ni wako?
That's basically rape.
Hiyo ni rape.
Hiyo ni rape.
Sio wa...
Hiyo ni rape.
Ama ukikuja upatane umelewa ama umeenda didis mahali umetoka umeenda msichana fulani amekushika. Amekushika, unajua umeshtuka. Unajua kuna watu wenye wanashtukanga, inakuwa reaction.
Damu imechemuka.
Inakuwa reaction.
Unarudi tu.
Kusimama ni reaction. Hiyo ni reaction yenye wamekuwa nayo.
Yeah.
Inasimama, yeye anajitibu, wewe unaenda, lakini hauko umeconsent.
So unaona men content creators wakiongelelea hiyo stuff happening to other men, ina create hiyo ka society. Kama ile point nilisema ya men wanakuwa stigmatized, hawataki kuongelea story yao, they don't want to share their stories, what they are going through and what they have gone through and they have not healed from it. Ina create sasa hiyo community, anasikia, "Ah, nilisikia huyu boys akiongelea maneno ya GBV, so naweza reach out to him ama naweza feel connected to another society," kwa sababu definitely ukianza kuongelea hiyo story, other men will start talking about it, so ata feel ako safe kwa hiyo community, and that is also another step to healing.
Na you creating like that space for other men.
Yeah.
Unapata kama wewe unaamua tu, kama mimi kama msanii leo Katrapa nawapatia concert ya bure ya men and then tunaongelelea, naimbia wimbo moja mbili, alafu tunaongelelea GBV.
Concert inakuja. Washasema, washasema.
Hiyo
Na
Ungoja venue.
na utuite sisi wengine
utuite sisi H plug.
Bas.
tutawatumia wanaume, tuita kwa men's conference.
So kari aha.
Sawa, before tumalize, Dangote, nataka waji nini wapeane handle zao. Hiyo ya H plug. Mahali mtapatikana, alafu Dangote atufungie.
So Trapper, before that question, nilikuwa tunauliza unadhani county government yetu inaweza fanya nini kuimprove BGB county, Busia county government, kwa sababu
Ya Busia County. Mi naweza sema nimeinteract na other CSOs wa Busia, na kitu inaongelelewa tu hapo, yani the major complaints ni funds hazifiki kwa CSOs, na CSOs ndo wanafanya kazi most. Oh, CSOs ni civil society organizations, like organizations zenye zinafanya kazi kwa community to help survivors and victims to receive gender justice. So CSOs wanasema pesa haifiki kwa ground, haifiki kwa ground. Unaona pata member wa CSO yeye ndo amepigiwa simu ati kuna mtu amepigwa hapa, kujeni msaidie. Kuna mtu amekatwakatwa hapa, kujeni tumsaidie, sisi hatujui venye tunaweza pata. Na unapata mwenye amempigia ni police officer. Nani anafaa kuwa anapea mwingine justice? Alafu pesa haifiki kwa ground. Unapata hiyo CSO ameweka a victim kwa nyumba yake kama safe house, kwa sababu hiyo victim haizi rudi kwenye ametoka 'cause it's a dangerous place. Na pesa haifiki kwake. Nani analisha hiyo victim? Nani analipa rent? Nani anambuyia nguo? Nani anamfanyia everything? So kitu naweza sema kwa county government, Pesa ifike tu kwa ground, kwa sababu they've already proven that, okay, hiyo ita step on some toes, lakini they've already proven that
Acha tu ifike hapo.
Poa ni poa.
the government is not doing anything in the community. Wameachia organizations kazi yote. So kama wamewacha hiyo kazi yote, wacha pesa ifike kwao.
Wapate pia pesa ya kufanya kazi yote. Na pia kama wanataka kukampenia hiyo, wametengeneza policy the other day ya gender based violence, why don't you follow it?
Yeah.
Si nyinyi ndio mlikuwa hapo mkitengeneza hiyo policy, mkauliza mpaka suggestions from everybody else, wakawambia this is what is working for us and this is not working for us.
Yeah.
Mbona sasa msi work on that policy?
Yeah.
Handles, handles, handles.
Oh, so tuanze na personal ama tunapeana zote?
Hata anza na personal basi.
So personally, you can find me on _Caribbean_ on Instagram, _Caribbean almost everywhere, on TikTok, na kwa LinkedIn unaweza nipata kwa Stacey Roberts.
Uko LinkedIn?
Niko LinkedIn. Oh, uko LinkedIn.
Mi siko.
Uko LinkedIn.
Uko serious kweli?
Niko serious. And then for H Plug you can find us at HPlug23 on Instagram, H plug H_plug23 on Instagram.
Ni kila pahali.
You can reach us on our number, which is 0716 439317, and we'll be glad to help you.
Rudia tena namba.
Okay.
0716 16 43 93 17. Na services tuna offer si tu ikifika ni mambo na gender based violence. If you want to reach out on anything in regards to sexual reproductive health and mental health, we are your guys. We are working with youths for youths. Yeah.
Physical office penye watu wanaweza kuja kwa ofisi.
Physical office utatupata huko Alupe.
Mimi handles zangu juu ashasema ya H-plug, mimi acha niseme yangu peke yangu. Mnaweza nipata Instagram @schneekt, iko na dot hapo katikati ya E na D. Usishangae hiyo jina imetoka wapi, we follow tu. On LinkedIn, pia mimi niko LinkedIn.
Ah, makofi.
Msanii, ingia LinkedIn bana.
Nitaingia.
Kwani unataka kuuzaje tickets na uingie LinkedIn?
Nitaingia. Nitaingia.
Unaweza nipata on LinkedIn @IdaWangui. Hizo zingine private.
Okay guys, tumekuwa hapa tunaongelea about gender based violence na mimi na believe everyone is me, everyone is you. It's high time to come up as a community tuseme hii gender based violence, it's high time kila mtu atake responsibility na tuachane nayo mambo. Mara tumepiga bibi nini, umefanya nini, yani tuachane nayo mambo.
Hiyo ya kupiga umekatalia kwa hiyo ya kupiga sana.
Amekaa
So like to shun away from those activities, yeah, to live as human being, kwa sababu kila mtu kwa hii dunia na purpose.
Ni mtoto wa mtu.
Yeah. And tumekuwa na our guests here, Caribbean, Ida.
Amazing guest.
Big shout out to our girl.
Lisa.
Lisa.
Lisa, thank you so much kwa kufika hapa to Unkut On Air. Otherwise, kama kawa kama Kate, tunakuwa kwa Great Chef West Hotel, pale ambapo anaoffer hotel, restaurant, accommodation, pale ambapo unaweza hold conference. Unkut On Air, till next time. Boo!
Hakuna kutuma salamu.
Ciao.
Eh? Tunatumako salamu.
Salimia watu wa kijiji.
Natumako salamu. Kwanza kama kutumia.